Mwanamke akiharibika tayari kila kitu kinaharibika, na mwanamke akiwa sawa, jamii itakuwa sawa. Kwa nini itakuwa sawa? Nyinyi ndio mnazaa mashehe, nyinyi ndio mnazaa marais wa nchi, nyinyi ndio mnawalea mashehe, nyinyi ndio mnawalea viongozi. Nyinyi mkiwa sawa, mtalea kilichokuwa kizuri, na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, ndio mzazi wetu na anajua zaidi yetu. Kwenye hadithi ambayo kila msomi wa dini anaijua, tunkahu lmar'atu li arba'a, anaolewa mwanamke kwa moja miongoni mwa sifa nne. Mtume akatuchagulia ipi? Akasema fadhfar bidhati din taribat yadaka, chagua yule ambaye ana msimamo wa dini, hata kama hajaisoma dini imemwamrisha anatekeleza kadiri ya hali. Ndo amri ya Mungu, fattakullaha mastata'tum, kunako maamrisho, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Yuko hapo dada, yuko hapo.